Shindwaga umeuteka moyo wangu, lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi, nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako, naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu hata kugombezwa upendi, ina jinsi kwako. Haya mapenzi game, mimi siziwezi game, na upunguza game ili moyo utulie. Haya mapenzi game.
Wow. Hi. Mambo.
Poa.
Mkaji.
Salama. Mbona getini sasa hivi?
Kwanza umependeza.
Asante.
Na kingine hamnaga muda sahihi kwa ajili ya malkia wangu. Muda wote ni sahihi. Kwa sababu ya so special. Alafu unajua yani mimi ili siku yangu iende vizuri, kila asubuhi inabidi niwe nakuoa. Ila kuna jambo moja Pinki. Yaani hii jambo la mapenzi kwa siri mimi still bado inanichosha yani. Na mpaka sasa hivi mimi sijui kwa nini. Why?
Papi Pinki,
Yes, ma'am.
nahisi ulinielewa siku ile nilikwambia, na nilikwambia vile nikiwa na sababu gani, ila ipo siku utajua kwa nini nilikwambia hivyo.
Sure.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo bini una subira, si ndio?
Yeah.
Hapo ni moja ya mitego kama ile siku uniambia tuangalie movie kwako pale.
Papi bana, usiwe na wasiwasi. Kwambia iko siku nitakwambia tu.
Sure.
Kweli?
I trust you.
Ipo siku utajua.
Sure.
Yes.
Vipi? Nikusindikiza ofisini?
Sasa ukinisindikiza kutakuwa na siri tena hapo jamani.
Come on.
Acha mimi niwahi kazini, tutaonana jioni.
Yes, take care.
Okay.
Wow. Love you.
Me too.
Bye.
Yeah, baadaye baby.
Good day.
Okay.
Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi, nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako.
Unajua nimekuja hapa nikiwa na matumaini kabisa nafuata dawa, lakini kumbe sivyo. Sasa sababu ya kuwa hapa ni nini? Labda hujagundua kitu kimoja. Unajua, yani light ungejua hizi dawa zilivyo na umuhimu kwenye maisha yangu, wala usingekawia kuzitafuta. Yani hizi dawa zina umuhimu kuliko kitu chochote kile.
Unajua tulikubaliana ili swala liwe la nje ya ofisi, na hapa ni nje ya ofisi, na hisi ndio sehemu sahihi ya sisi kuongelea mambo yetu.
It's okay, nakusikiliza.
Swala la kumtoa mwanamke mimba sio kitu kigumu, ila ugumu unakuja pale unamtoa mimba mtu ambaye hajui. Ugumu ndo unakuja hapo, ila nimeshaamua kukusaidia, nipo tayari kukusaidia wewe hapo.
Kama nilivyokuambia, Kuhusiana na gharama, mimi nipo tayari kutoa kiasi chochote kile ili hili swala liishe. Yaani ili swala linavyoendelea kuchukua muda, yani nakuwa nachoka. Umeshanielewa? Kwa gharama yoyote, narudia kukuambia, usihofie gharama. Kwa gharama yoyote nahitaji hizo dawa zifike.
Nahisi huyo mwanamke anaenda kupoteza bahati ya kumzalia mwanaume kama wewe. Anyway, kazi yako nitaifanya bila malipo yoyote.
Kwa nini bila malipo wakati ni moja kati ya kuongeza kipato chako? Kwani uifanye kwa bure?
Usijali, pesa sio kitu cha muhimu sana, na uwe na subira, dawa zitakuja. Uwe na siku njema.
Kwa staili hii nitaenda kutatua tatizo au nitaenda kuongeza tatizo? Unao ni mtihani. Sijui.
Haya mapenzi game, mimi siziwezi game, na upunguza game, ili moyo utulie. Haya mapenzi game, mimi siziwezi game.
Unajua babe, sasa hivi najiona mwenye furaha sana. Nasikia amani sana nikiwa na mtoto wako tumboni.
Yaani mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani hata uoni haya, ujishtukii. Yaani kama vile haujui kama mimi ni mume wa mdogo wako.
Una sasa umeanza tena. Mtoto tumboni amepumzika, hataki kelele. Alafu najua mimi ndo nilipanga yote yatokee, na nikakwambia litakuwa jambo la muda, ila nikaamua kutumia makosa ya mdogo wangu ili kufanikisha jambo ambalo nilikuwa nalitamani kwa muda mrefu. Maana toka siku ya kwanza mdogo wangu alipokutambulisha kwangu, nilikutamani sana. Naona una sifa zote za mwanaume ambaye nilikuwa namtaka, na zilikuwa ni ndoto zangu kupata mwanaume wa ndoto zangu. Nashukuru imekuwa hivyo, japo nilikwambia ni trick, ila babe, I'm sorry.
Hivi kwa nini vitu vyako vyote ambavyo unaongea ni nonsense? Eh? Hebu jisikie unavyoongea.
Hebu relax Baba King. Je, nikuandalie chakula Baba King?
Mke atanifanya niwe kichaa sasa. Yes, hello. Naongea na nani? Okay, hizo dawa tayari umeshapata, right? Sasa kama hujapata hizo dawa unanipigiaje simu? Swala la kusave number sio muhimu kama hizo dawa. Okay, sawa nitasave, lakini please nakuomba. Hizi dawa ni muhimu sana, nataka nimalize hili swala. Kwa naomba tafadhali usilifanye liwe swala gumu sana. Okay, sawa, asante na wewe uwe na siku njema. Mtu hujapata dawa unanitafuta mimi sasa. Save number.
Dada, nimekupigia kuuliza kama upo nyumbani, maana nataka nije.
Sasa kwangu unakuja kufanya nini wakati tushamalizana? Ulisema hutaki ushauri wangu. Unafuata maamuzi yako. Unataka kuja kufanya nini kwangu?
Nikimalizana na ile swala sitokusumbua tena. Please naomba nije.
Hebu sikia Maua, mimi sipo nyumbani.
Dada, mbona swala la mimi kuja kwako sasa hivi limekuwa gumu sana? Kwani kuna tatizo?
Aya, sikia, mimi sipo nyumbani. Kuna mahali nipo. Nikitoka huko nitapitia kwako. Sawa?
Sawa, kama utakuja kwangu nakusubiria.
Nayo poa. Sasa naye anataka kuja kufanya nini? Niache kumpikia mume wangu nije nimsikilize yeye. Haya, akija atamkuta huko. Wasimsumbue.
Haya mapenzi game, mimi siwezi game, nawe punguza game, wangu moyo utulie. Kinoli, mikuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwaga. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua, maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili game unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako, naishwa hamu hata kula si.
Babe, mimi natoka mara moja. Kuna mahali naenda kwenye vikoba vyangu, ila sio chelewa kurudi.
Okay, sawa. It's okay.
Yaani kirahisi hivyo. Hata uniambie take care, basi mwambie mtoto wako.
Aya. Take care.
I love you.
Thank you.
Mdogo wangu, usidhani kwamba mimi sikupendi. Nakupenda sana kuliko hata unavyofikiria. Ila kuhusiana na ile swala lako ninapopingana na wewe, hiyo sio sababu ya wewe kufikiria kwamba mimi sikupendi. Nakupenda sana na ndio maana ninajali afya yako, najali na usalama wako. Alafu ulisema hutaki ushauri wangu, umeniitia nini kwako?
Dada, mimi nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu. Nilikuwa naomba unisaidie hela niende nikatoe hii mimba, kwa sababu siwezi kumuomba mume wangu hela ya kutoa mimba, ataniuliza ni ya nini, na mimi sitaki mume wangu ajue chochote, yaani hata kwa bahati mbaya. Wewe naomba tu unisaidie, mimi nitakurudishia.
Maua, mimi sina hela kabisa, na kule ninapochukua hela siwezi kuchukua hela, maana ninadaiwa na siwezi ongeza deni juu ya deni.
Du. Sasa dada, unanisaidiaje? Mimi akili yangu sasa hivi imeshachoka.
Sasa kama umekataa ushauri wangu na umedhamiria kuitoa hiyo mimba, si muombe mume wako hela?
Dada, kumuomba mume wangu hela ya kutoa mimba ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani nikimwaza mume wangu, nikiwaza na hii mimba, nahisi kutetemeka dada. Oh, mume wangu. Mume wangu.
Hey.
Hey.
Hey, babe.
Karibu mume wangu.
Thank you.
Umerudi nyumbani mume wangu. Karibu. Muda si mrefu tulikuwa tunakuongelea hapa na dada, afu umerudi. Alikuulizia nikamwambia umesafiri. Dada, mume wangu karudi nyumbani.
Karibu Shem.
Asante.
Okay, nitakusaidia. Nipeleke ndani.
Okay, babe.
Hivi
Babe.
Mume wangu. Umekuja afu hamna hata kinywaji cha baridi kwenye friji. Dada mwenyewe hata sijampa chochote.
Okay.
Basi ngoja nikachukulia soda mara moja hapo dukani.
Okay, sawa. Babe. Mimi niletee tu maji.
Maji?
Yeah, yasiyo ya baridi sana.
Dada tu nataka maji.
Seriously? Umeamua kurudi kwa huyo mpumbavu wako? Unajiona mjanja, si ndio?
Sikia wewe, sawa. Usinipigie kelele. Alafu jua hapo upo kwangu. Umeshaelewa? Yaani naweza nikakufukuza muda wowote ule kwa sababu umekosa adabu. Alafu unajisahau eh? Unafikiri bado niko kwako, si ndio? Wewe mjinga nini? Hapo upo kwangu. Yaani naweza nikakufukuza hata sasa hivi. Na usinifanye kitu chochote kile. Alafu kingine, huyo ni mke wangu. Usije ukamuita tena mpumbavu.
Sitaki kusikia tena hiyo kauli yako. Uwe na adabu.
Kaona nipandisha sauti. Si umeamua kumwaga mboga? Mimi namwaga ugali. Namwambia mke wako kila kitu, ulikuwa kwangu na nina mimba yako.
Aha. Unafikiri unanitishia? Kumbe wewe mjinga eh? Okay, Haya, ukimwambia ni hasara yako, hasara yangu. Mimi huyo ni mke wangu. Naweza nikakaa naye tukayamaliza. Vipi kuhusu wewe na undugu wenu wa damu? Au hofi hilo? Eh? Au utasema nimekubaka? Babe.
No, nimeweka sana eh?
No.
Nimechelewesha.
No, it's okay. No, usifungue, nitafungua tu mwenyewe.
Kwani siku mimi
Ah, we're out, babe.
Afu, mbona umesimama toka muda ule?
No, I'm comfortable. Nipo kwangu babe. We're out. Niko sawa, niko comfortable.
Umechoka ujue?
I know that. Nafikiri nikishaoga nitakuwa poa zaidi.
Basi sawa mume wangu. Ngoja niende nikakuandalie maji ya kuoga afu narudi, si ndio?
Yes. I love you so much.
Maua,
Dada,
kuna kitu nataka nikwambie mara moja.
sasa hivi?
Sasa hivi nataka niwahi kuondoka.
Mbona ghafla? Okay, anyway. Ngoja nikamwandalia mume wangu maji ya kuoga and then narudi. Sawa.
Sawa, nakusubiri.
Hebu sikia wewe. Sawa. Acha ujinga. Wewe si mtu mzima. Mambo gani sasa? Unataka umwambie nini? Alafu ukishamwambia, hebu fikiria, nimeshakwambia hivi, vitu vyako siku zote unafanyaga bila kufikiria. Jaribu kufikiria, haya ukimwambia sasa nini kinatokea? Relax, okay? I love you. Sawa, nakupenda. Hapa mimi nimekuja ni trick. Relax. Najua nini ninachokifanya. Cool down, okay? Usimwambie chochote. Usimwambie. Okay? Don't do that.
Mume wangu, tayari nimeshakuandalia maji ya kuoga.
Sorry.
Dada nakusikiliza.
Unajua Maua, mume wako anakupenda sana. Na ulikuwa umetoka nje, ameniambia vitu vingi sana kuhusu wewe. Yaani anakupenda sana sana. Na hata huko alipokuwa alikuwa ameenda kwa ajili ya kuimarisha ndoa yenu. Kwa hiyo nakuomba usimkosee mume wako, mpende kama anavyokupenda wewe. Sawa?
Dada, usijali kuhusu hilo.
Usimkwaze. Alafu kitu kingine nakwambia mbele ya mume wako, nakupenda sana mdogo wangu na ninapenda furaha yako.
Sawa dada, swala la mume wangu kunipenda, kunijali ni wajibu wake. Mimi pia nampenda sana. Si ndio mimi?
Yeah, I love you so much.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda mno mama. Lakini Shem, mbona kama unawahi hivi? Si ungekaa kaa hata tupige story kidogo.
Haya Maua. Taongea mdogo wangu.
Okay dada.
Ah, nakupenda.
Nakupenda pia.
I miss you.
I miss you too, mume wangu.
Nakupenda, you know.
I know, babe.
Nimerudi nyumbani mke wangu, kwa nakumiss.
Nakumiss pia mume wangu.
Yes. Si unajua nakupenda mama.
Najua mume wangu. Twende basi tukaoge.
Tuoge kwanza. Mimi nina hamu kweli kweli na wewe.
Twende bana. Tukaoge.
Tuoge kwanza, right?
Unaoga afu unakula.
Kweli?
Twende tukaoge kwanza afu ndo ule. Twende.
Mimi nataka nile kwanza.
Kaoge bwana kwanza. Twende. Twende basi.
Babe. I love you.
I love you more baby. Nakupenda sana mume wangu.
Come on.
Twende tukaoge alafu ndo ule, si ndio?
Mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili game unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani chukie mapenzi la nashindwa kwako. Naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi. Mwenzangu hata kugombezwa upendi, nina jinsi kwako. Haya mapenzi game, mimi siwezi game, na upunguza game, ili moyo utulie. Haya mapenzi game, mimi siwezi game, na upunguza game, wangu moyo utulie.
Usijiulize niko wapi, nimerudi kwa mke wangu. Na kuhusu mimba ulionayo, kwa sababu umekataa kuitoa, iache nitaelea, kwa sababu ni damu yangu. Hivyo basi, naomba tuheshimiane na uniheshimu kama mume wa mdogo wako, yaani shemeji yako. Asante kwa muda wako. Nisingeweza kuishi kwako milele. Nampenda sana mke wangu.
Pengine furaha yako kuniona nalia, huenda mibure na kung'ang'ania we. Moyo kichoka, je, umefikiria nini kitatokea ukishindwa kuvumilia? Enda Vibaya, usiombe akakuvaa wewe, wewe, wewe. Ili game unalocheza siwezi,
Siwezi kukubali.
machozi na wazatania chukie mapenzi la nashindwa kwako,
Siwezi kukubali.
hata kula siwezi, zako zanitoa macho, mwenzangu hata kugombezwa upendi na sina jinsi kwako.
Kama ni moto acha uwake.
Ili moyo utulie, enda ubaya utalipwa ubaya. Mapenzi ni mambo mbaya, yanatesa tena vibaya, usiombe akakuvaa wewe, wewe, wewe.
Una muda gani hujanywa wine?
Ah, na muda.
Leo mke wako.
Ah, umeniletea nini nisuuze koo.
Karibu.
Asante mke wangu.
Una muda gani hujanywa waini?
Ah, na muda kidogo. Naona leo umeniletea nchambe koo mke wangu.
Una muda au una muda hujanywa na mke wako?
Ah, na muda kabisa sijatumia alcohol.
Haya, kunywa nione tabia zako leo.
Ah,
Uziseme hadharani.
mambo madogo haya yanisumbua. Okay, niambie mke wangu.
Una bahati leo, una bahati. Unajua kwa nini?
Kwa nini mke wangu? Hebu niambie.
Nilikuwa nishanuna hivyo.
Unaona kwa nini sasa?
Wewe kila siku nakuja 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 nakuja. Hizo nakuja nakuja. Sasa nilikuwa nishanuna, nilisikia mlango mgongo. Nikasema washaanza kutaka hela zao za umeme.
Sasa mambo ya hela umeme yanakuchanganya mke wangu. Si mambo madogo tu hayo yanaisha.
Ndio wanasumbua. Sipendi kugongea gongea mlango, ukishasema siku fulani nitatoa, nitatoa siku hiyo.
Usijali, nishakuja niko hapa.
Yaani ningekuwa na uwezo nikutandike, ningekuchapa.
Wacha, umeshaanza kupiga wanaume siku hizi, usiniambie umekuwa mbabe.
Si unanidanganya, ningeanza kwako.
Okay. Si unajua lazima nipambane, nifanye kazi. Nitafute hela ili ule uishi vizuri mke wangu mtarajia. Eh? Si unajua mama,
Hizo hela kila siku hela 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 sizioni.
acha kunitania bana.
Kweli au tupo wengi?
Ah, moyo wenyewe mdogo unaweza kubeba watu wengi kweli mama.
Wewe niongope, nitanyoa hizi ndevu moja moja hivi hivi mpaka ziishe hapo.
Nakupenda wewe tu mama.
Una uhakika?
Yeah, I love you.
Una uhakika? Ya kweli haya?
Yeah.
Ah, oh sorry. Dakika moja naomba nipokee simu.
Okay.
Hello. Salama za wewe?
I'm sorry, kwa kweli nilizidiwa na majukumu ya kikazi, ila nitaongea naye mama. Usijali mama, tena kwa kuwa umenikumbusha, acha nimpigie muda huu tu hapa. Haya.
Babe.
Yes.
Ulikuwa unaongea na?
Kuna swala moja la kikazi nilipaswa kulishughulikia nikawa nimepitiwa. Samahani, 1 minute.
Mambo ya ofisi.
Yes.
Na shida mke wangu, wala usijali.
Usikasirike maana na wewe kwa kukasirika. Nakujua.
Don't worry baby.
Okay.
Babe. Mbona unanipigia?
Nakupigiaje?
Yeah, unanipigia.
Hapana, nakupigiaje?
Au utakuwa umechanganya namba huko?
Nachanganya vipi?
Baby, unanipigia?
Hii ni namba yako?
Embu. Yeah, hii namba ni ya kwangu. Ni vile tu sikuwa nimekupa hiyo namba, lakini ni ya kwangu. Sema huwa naitumia sana kwa matumizi ya ofisi, lakini ni ya kwangu hiyo namba.
Matumizi ya ofisi? Unawezaje kuwa na namba mpya mimi nisiwe nayo na ni mkeo mtarajiwa? Matumizi ya ofisi kivipi? Hii ni namba yako?
Baby, mimi sijaona shida hapo ya wewe kutokuwa na hii namba. Kwani kuna tatizo gani?
Babe, hii ni namba yako?
Ya, ni namba yangu hiyo.
Hii ni namba yako?
Ya, ni namba yangu. Sasa ni ngapi? Hii namba ameipata wapi? Hii namba yangu hii si namba ya nani? Atakuwa ametoa wapi namba mwanamke?